Tunakemea, hakuna mtu tunapiga. Sisi tunasema wale ambaye tuliwashinda wakuje zote tuungane tupeleke Kenya mbele. You know? Hata wewe Dennis nimekuona, kuja tufanye kazi ndugu yangu. Hakuna maneno kama akina Sabina walikuja, kuja tufanye, kuja tukunywe chai tufanye kazi pamoja. This is our country. This is our country. Hata nilisema President Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu hapa Kiambu, our president. Wanne. Tulikuwa na shida na yeye. Ikaisha kwa sababu alitaka mwingine, sisi tulitaka. Sasa lazima tungekosana. Tondu endaga ucio na ithuĩ twendaga haha. Ithuĩ to nginya tũngĩakĩhĩtanirie. Lakini sio maneno imeisha. And you know we had a problem with him saa ile alikuwa ameendelea na siasa. Sasa yeye ameretire, ameenda kwake, amenyamaza, na sisi tunampatia heshima yake kama rais wa Kenya. Aendelee kupumzika na sisi tufanye kazi yetu. And there is nobody who has any problem with anybody. Hata huyu mzee wa kule amenyamaza. Sasa akinyamaza iko haja ya kufuata yeye. That's why you don't talk about him. Lakini akiamuka tunaamuka na yeye. Lakini si amenyamaza? Yeah, you know now hakuna maandamano, hakuna kelele, so we are okay. You know, the president and I are magnanimous in victory. And we are saying even those who mistreated us, we have forgiven them because we are Christians and we must move forward. We want everybody to come, we work together because this is our country and there is strength in unity. When people work together, they succeed. Finally, ndio nianze kuchukua pesa. The president and I are very clear that we must mentor young leaders and prepare them for leadership. We don't want to get ourselves in the situation we found ourselves in here. Ilikuwa kijana akijitokeza, unachukua kibui, unagonga. Mwingine akijitokeza, that thing almost cost this region its future. Nobody prepared me for anything. I just emerged because nature abhors nini? Vacuum. Nobody prepared anybody. Tulikaa tu tumekaa. Rais aliondoka anasema tuende pande ile, tunasema hapana, hata sisi tuko. But nobody had been prepared. Kulikuwa mtu akijitokeza anapigwa, mwingine akijitokeza anapigwa. What the president and I have decided is we have mentoring young leaders. Na tumeanza. Na tunataka kuambia vijana mjitayarishe. We don't ever, ever again to be caught in that situation. So we want our young leaders mkuwe pale. Tufundishe nyinyi, tulee nyinyi. So that sisi siku zetu zikifika, we have leaders who can take over. So that we don't find ourselves in an awkward situation. And I really want to say, since I'm in Kiambu today, nataka kusema asanti mbili ya maana. Wa mbere andũ a Kiambu, niĩ na president mwatwĩkire wega mũno mũno. Akenderia ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Ithe mũtiũĩ harĩa ndarĩ. Na njuge handũ ha president na niĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Wa kerĩ mũgĩtũhe atongoria a kĩama kĩa UDA na nĩ mwekire wega. Na ndio hao viongozi nimewaita.